Kama aliyesoma akapata shahada ya uzamili ya jambo hilo, amerudi amebaki kuwa receptionist. Sasa yule mwingine ambaye ni receptionist, yeye akasoma kufanya nini? Kwa sababu anaona ukienda unarudi utatukuta tuko hapa na tutafanana, na mwisho wa siku hakuna kipya, na kama hakuna kipya taaluma hii tutaivunja. Kama baadhi ya waajiri hawawapangii waandishi waendeshe ofisi majukumu ya kazi zinazoendana na kazi zao au na taaluma zao, badala yake wanawapangia kazi nyingine tofauti na kile walichosomea. Huu nao si sawa. Hili nalo si jambo la kusema tukalifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri, kama muundo tumeupitisha wenyewe, tukautangaza wenyewe, na hawa tukawahamasisha wakaenda kusoma, inakuwaje baada ya kurudi kusoma zawadi yake ni kumpangia kazi nyingine? Haiwezekani. Ni muhimu yule ambaye amesoma kufikia hatua fulani basi apangiwe kulingana na qualification yake, na hii itawahamasisha wengine kwenda kujiendeleza. Kama aliyesoma akapata shahada ya uzamili ya jambo hilo, amerudi amebaki kuwa receptionist. Sasa yule mwingine ambaye ni receptionist, yeye akasoma kufanya nini? Kwa sababu anaona ukienda unarudi utatukuta tuko hapa na tutafanana, na mwisho wa siku hakuna kipya, na kama hakuna kipya taaluma hii tutaivunja. Nia ya Mheshimiwa Rais pamoja na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri unayesimamia sekta hii, kuboresha muundo wa utumishi huu lazima itoke kwenye karatasi ije kwenye uhalisia, waone matokeo yake na wayaone sasa wakati wa serikali hii na wakati wa Mheshimiwa Waziri, utaacha legacy kubwa sana ya kuwasimamia sekta mbalimbali za utumishi kufanya kazi hii. Jambo la pili lililoelezwa kwamba baadhi ya waajiri hawatekelezi muundo mpya. Hili Mheshimiwa Waziri umelisema liko ndani ya uwezo wako. Ninakutakia kila la heri wakati wa kulisimamia. Lifanye litokee. Kama kuna mwajiri ambaye yeye anajua muundo upo na hataki kuutekeleza, ajione kama yeye angekuwa upande wa pili wa huyo anayedai huo muundo, angejisikiaje akiona yeye hafanyiwi hilo ambalo anastahili kufanyiwa wakati ni haki yake? Twende tukalifanyie kazi kwa pamoja. Inawezekana ni kweli, ndugu mwenyekiti, wapo wengine kwenye mpango wa kwenda kusoma hawawapi ruhusa hata wale ambao wako tayari kujisomesha. Inawezekana, na hii inawezekana ikatokea kwa sababu mbalimbali. Mojawapo, inawezekana ni kweli unataka ukajisomeshe mwenyewe, lakini upungufu wa watumishi uliopo unakwaza jambo hilo kutokea. Tuvumiliane, tujenge hoja, kila jambo linawezekana tukiwa tunaridhiana kwa pamoja. Waajiri kutokuwaruhusu watumishi walio nje ya mpango wa mafunzo nimeshalieleza, lakini baadhi ya waajiri kushindwa kulipa gharama za kushiriki katika kuwaruhusu watumishi wa kada kuja kwenye mikutano ya kitaaluma kama hii, na hili nimeliona mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, kwani mkutano huu ni wa dharura? Kwani wakati tunafanya mkutano mwaka jana tulijua kuna mkutano huu unakuja? Kwani sisi viongozi tunaotoka kwenye ofisi mlizomo hamtuoni tukisafiri kwenda kutekeleza majukumu sehemu nyingine? Kwani mkituona tunaondoka kwenda, kwani mnadhani hatulipi posho ya safari? Tena bahati mbaya wakati wa malipo mengine mnayaona analetewa bosi ofisini. Mheshimiwa Waziri, si sawa. Yeye aliye mkubwa furaha yake iwe kumfanya aliye mdogo awe mwenye furaha. Kama wewe una uwezo wa kusafiri ukaenda kwenye mikutano ya kitaaluma, bodi za wahandisi, bodi za wahasibu, bodi za wanataaluma, wanasheria na wengine wa rasilimali watu, unakwenda na unawaaga wenzio, ujue na wenzio wana mkutano wa kitaaluma wa waandishi waendesha ofisi. Na bahati njema mkutano huo upo mara moja kwa mwaka, haufanyiki kila robo, haufanyiki kila nusu mwaka. Iwe aibu kwako wewe unayewazuia wenzako. Na Mheshimiwa Waziri, lisimamie hili. Hayo ndiyo mafuta uliyosema, magari yako tayari, matairi yamevishwa, service imefanywa, mafuta yanahitajika. Mafuta hayo ni pamoja na wao kupata kile wanachostahili ili wainue utaaluma wao. Mheshimiwa Rais anachotaka kila mtu awe na tija mahali pa kazi. Katibu muktasi au katibu mwendesha ofisi Afanye kazi yake ya kuifanya ofisi ile iwe kimbilio la Watanzania. Watanzania wanazo shida nyingi, wangetamani waone zinatatuliwa kwa haraka. Wewe mwana TAPSEA ujue ya kuwa kuna mtu mwingine hajui kuna bosi. Akija ofisini akakuona wewe, anajua wewe ndio bosi. Mpokee, msikilize. Wakati mwingine soma mazingira ya ofisi yako, mpe ushauri. Wewe uliyekaa hapo kama mwendesha ofisi, na ndio maana unaitwa mwendesha ofisi, maana ni kwamba wajibu wako ni pamoja na kumsaidia bosi na kuwasaidia wateja wanaokuja ili kumpunguzia mzigo wa ofisi na kuiondolea lawama. Ninawatakieni kila laheri kwenye mkutano wenu. Mheshimiwa Rais aliniambia nikija hapa niwaambie kuwa yuko pamoja na ninyi, anawaambia lolote mtakaloliona na kujifunza na kuyatoa kama mapendekezo kwake, yaleteni kwake, kwa serikali yake yatafanyiwa kazi. Na Mheshimiwa Waziri ametuma mahususi kuja kuungana pamoja nanyi ili kuweza kuchukua changamoto zenu.
Waajiri wengi hawajajua jambo hili, wanawachukulia hawa ni masekretari, na zamani ilikuwa ni waandishi tu, kama waandishi tu, watu wa kutype type, lakini hawa sasa ni wasaidizi wa ofisi za viongozi. Yaani kwa lugha nyepesi ni hivi, zamani secretary hawezi kushiriki na bosi kumsikiliza mteja anayekuja. Leo hii ili bosi ufanye kazi yako na kumbukumbu zikatunzwa consistently, ili mteja akija kesho ukumbushwe, kwa sababu bosi una majukumu mengi, ni lazima unapokaa na mteja na mwandishi mwendesha ofisi awe amekaa pembeni. Mnamsikiliza mteja, anatunza zile kumbukumbu, ili akija tena yule mteja kesho unajua ulishia wapi na unamkumbusha bosi wako. Lakini leo hii na zile kumbukumbu zile zikishatakiwa kwenda kuhifadhiwa sasa, zikishakuwa tayari hitimisho limefanyika, ndio watunza kumbukumbu wanachukua sasa kwenda kuzihifadhi. Wale wa Devota Mrope ndio wanazichukua sasa kwenda kuzihifadhi nyaraka na kumbukumbu, wanakwenda kuhifadhi kule. Lakini pia waandishi waendesha ofisi wanao wajibu kama bosi hayupo kutoa zile kazi kupelekwa kwa wasaidizi au kwenye idara kupitia kwa katibu mkuu, mathalan kwa mfumo wa ofisi yetu. Mimi sipo kama waziri, naibu waziri hayupo, mwandishi mwendesha ofisi akipokea barua iliyotoka nje ikiwa ni ya haraka, inatokaje pale kwenda kwa katibu mkuu? Si lazima aandike kitu. Huyo ndio mwandishi mwendesha ofisi wa kisasa. Kwa hiyo atamwambia bosi hayupo, lakini nimeona jambo hili lina haraka, nimeleta kwako katibu mkuu ili shughuli zifanyike. Kwa hiyo hawa tunawaita waandishi waendesha ofisi kwa sababu ndio wanaoendesha ofisi zetu. Kada hii imeboreshwa kwa kiwango hicho na ni watumishi muhimu katika mifumo yetu ya kazi ndani ya serikali, lakini pia hata kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika kushughulikia changamoto za utumishi kwa kada hii, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeendesha zoezi la kutoa huduma ya mobile clinic kwa siku mbili. Katika mkutano huu, waandishi waendesha ofisi wameweza kupata fursa ya kukutana na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kutatua baadhi ya kero na changamoto zao. Serikali imeendelea na jitihada pia za kuondoa kero na changamoto kwa watumishi mbalimbali, hususan wa kada hii ya waandishi waendesha ofisi. Baadhi ya jitihada hizo ni pamoja na kuhuisha muundo wa maendeleo ya utumishi wa kada yao ambao umeanza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2023 kama ambavyo nimeelezea. Sambamba na jitihada hizo, serikali imeendelea kushughulika na kero ya uhaba wa watumishi wa kada hii, ambapo kwa mwaka wa fedha 22/23 tulitangaza nafasi 414 za ajira mpya kwa kada ya waandishi waendesha ofisi. Aidha, kwa mwaka wa fedha 23/24 serikali imeidhinisha jumla ya nafasi 722 za ajira mpya kwa kada hii.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kutambua mchango mkubwa unaotolewa na kada hii katika ustawi wa utumishi wa umma, jumla ya waandishi waendesha ofisi 864 waliokasimiwa katika ikama ya bajeti ya mwaka 22/23 wameshapandishwa vyeo na kuidhinishiwa mishahara ya vyeo vipya mwezi Juni mwaka 2023. Aidha, serikali imeidhinisha upandishwaji vyeo vya watumishi 628 waliokasimiwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, serikali itaendelea kupandisha vyeo kada hii na watumishi wa umma wengine kulingana na upatikanaji wa fedha na ukuaji wa uchumi wa nchi. Sambamba na hilo, kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali imelipa madai ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa kada ya waandishi waendesha ofisi 288 kiasi cha shilingi milioni 236,623,108. Na kwa mwaka wa fedha 23/24 serikali imelipa malimbikizo ya madai ya watumishi wa kada hii 211 kiasi cha shilingi milioni 249,159,594 na senti 42. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zao kubwa tunaendelea kuzishughulikia, na kama ambavyo zimesemwa, ziko baadhi ambazo unaweza ukatutolea maelekezo, lakini sisi tunaendelea kuchukua zile ambazo zipo katika skopu yetu na tutaendelea kuzishughulikia siku hadi siku kadri ya uwezo wa serikali.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naelekea kutoa hizi salamu za mkoa, ningependa utambue kwamba serikali ya Rais Samia katika mkoa wa Mwanza imefanya mambo makubwa sana, na leo nitataja machache tena kwa muktasari. Moja kati ya mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika mkoa huu ni kupitia wizara yako ya nishati. Kupitia mradi wa REA awamu ya pili, serikali imetoa shilingi bilioni 56. Lakini pia unafahamu pale wizarani mnayo programu ya ujazilizi wa umeme, mmetuletea bilioni 12. Lakini pia unafahamu wewe kwamba wako wananchi wanakaa jijini lakini wanaonekana hazifu wako vijijini. Kwa hiyo huko mradi unaitwa Peri-Urban ambao umetuletea wizara yako shilingi bilioni 8. Lakini mkoa wa Mwanza tunatumia umeme megawati 73, lakini tunazo megawati 183. Kwa hiyo tuna umeme wa kutosha. Endapo utakatika umeme ni kwa sababu labda kunguru atakuwa amekaa kwenye transformer, lakini megawati za kutosha. Kwa hiyo nawahakikishieni pia mkiwa hapa Mwanza umeme hautakatika labda kwa dharura, kwa sababu tunazo megawati 183 na mahitaji ya mkoa wote wa Mwanza mpaka Sengerema ni megawati 73 tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais pia amefanya kazi kubwa ya upanuzi wa uwanja wa ndege. Sasa hivi miezi michache ijayo tutakuwa na airport ya kisasa, kwa sababu tunajenga jengo kubwa la abiria lenye thamani ya shilingi bilioni 12. Lakini pia ukienda kule Sengerema, Kigongo Busisi, rais wetu anaendelea na mradi ambao aliukuta ukiwa asilimia 30. Leo mradi uko zaidi ya asilimia 70. Mradi wa ujenzi wa daraja la kisasa la Kigongo Busisi wenye thamani ya shilingi bilioni 700. Lakini kwa kuwa nimesema Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba asilimia 53 ni ziwa Victoria, serikali imewekeza pia ndani ya ziwa. Moja, serikali inajenga meli ya kisasa ya MV Mwanza yenye thamani ya shilingi bilioni 123 na iko asilimia 95, tumeshaanza majaribio. Lakini pia tunajenga vivuko vitano serikali ya Rais Samia yenye thamani ya shilingi bilioni 28. Hapa Mwanza tunayo maji ya kutosha kupitia mradi wa maji wa Butimba wenye thamani ya shilingi bilioni 70. Hayo yote ni matunda na jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa nguvu, mwanamke imara, Lakini pia malkia wa nguvu ambaye ameonyesha dunia uwezo wake wa kuongoza nchi yetu.
Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ambayo TAPSEA tumeyapata, bado tunazo changamoto kadhaa. Baadhi yake ni kama zifuatavyo. Baadhi ya waajiri kutowapangia waandishi waendesha ofisi majukumu ya kazi zinazoendana na elimu ya shahada, badala yake wanawapangia kazi tofauti, kwa mfano mapokezi. Baadhi ya waajiri hawatekelezi muundo mpya wa maendeleo ya utumishi wa kada ya waandishi waendesha ofisi. Baadhi ya waajiri kutokuwa na mpango wa mafunzo unaotekeleza kwa kada ya waandishi waendesha ofisi. Baadhi ya waajiri kutowaruhusu watumishi walio nje ya mpango wa mafunzo kwenda masomo pindi wanapoomba kujiendeleza kwa gharama binafsi. Baadhi ya waajiri kushindwa kuwalipia gharama za ushiriki na kuwaruhusu watumishi wa kada ya maandishi ofisi kuhudhuria mkutano mkuu wa kitaaluma ambao kwa mwaka hufanyika mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwenye eneo hili kidogo nilitolee maelezo. Tumekuwa na shida na mateso kwa baadhi ya waajiri kutuleta kwenye mkutano wetu mkuu. Tunapotoa barua za kuomba washiriki waje, inatubidi waandishi waendesha ofisi turande kwenye makorido ya ofisi kwenda kuomba. Tutumie lugha mbalimbali kuwashawishi hawa waajiri watulete. Na kibaya zaidi kilichofanyika mara hii, wengi wameruhusiwa dakika za mwisho. Matokeo yake malipo yamekuja kufanyika hapa. Lawama kubwa imekuwa kwa uongozi wa TAPSEA kuonekana kama hatukuwa na maandalizi mazuri. Tunaomba kwa unyenyekevu, waajiri tunapotoa barua mwezi wa pili wasiwe na ile lugha ya kusema muda bado. Fedha hizo wanapotupa mapema zinatusaidia kuandaa mkutano, na ndio unavyokuwa mzuri wenye furaha kama huu ambao uko sasa. Tunaomba sana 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 waajiri wanapopokea barua zetu watoe malipo haya mapema, lakini yalipwe kwenye akaunti za TAPSEA. Wana tabia kuwapa washiriki mkononi fedha taslimu. Sisi ni binadamu, tuna hali ngumu ya uchumi, tuna tabia kujikopesha. Inapofika muda kuja kwenye mkutano, wengine wamekula zile fedha. TAPSEA oye! Changamoto nyingine, mgeni rasmi, ambayo ni ya mwisho, kutokuwa na maelekezo ya kazi ya waandishi waendesha ofisi, job description, ofisi ambayo yanakidhi mabadiliko ya kiutendaji yanaendana na muundo mpya. Maoni, mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na changamoto tulizozieleza hapo juu, waandishi waendesha ofisi tunaomba kutoa mapendekezo yetu kama ifuatavyo. Waajiri wazingatie fani na ujuzi katika kuwapangia majukumu watumishi, hususan kada ya waandishi waendesha ofisi. Mnaacha kushangilia, hamtopangwa. Haya, naomba kwa mgeni rasmi mapendekezo. Sasa mapendekezo mazuri lazima myashangilie. Msiposhangilia mgeni rasmi atatuachia hapa hapa. Narudia, waajiri wazingatie fani na ujuzi katika kuwapangia majukumu ya watumishi, hususan wakala ya waandishi waendesha ofisi. Wengi wenu hapo huwa mnalalamika, mnasema mnapangwa kuwa kama wahudumu, mnakuwa ma receptionist, hampangwi sehemu zenu, hamfanyi kama mnavyotakiwa kufanya kwa wajibu wenu. Sasa naleta ombi kwa mgeni rasmi, lazima mlishangilie na mkachape kazi. Waajiri watekeleze muundo wa maendeleo ya utumishi wa kada ya waandishi waendesha ofisi ili kuondoa malalamiko ya watumishi. Waajiri kuandaa na kuzingatia mpango wa mafunzo kwa watumishi wa kada hii. Chuo cha Utumishi wa Umma TPSC kuandaa utaratibu wa kuwawezesha watumishi wenye elimu ya stashahada Ambao wamepungukiwa sifa za kupata elimu ya shahada, yani degree, wenye GPA chini ya 3.0 ili waweze kujipatia sifa stahiki ya kuendelea na masomo ya shahada. Tunapendekeza maelekezo ya kazi, job description, ya waandishi waendesha ofisi yazingatie mabadiliko ya kiutendaji yanayoendana na elimu na utendaji kazi wa wakati huu. Tunapendekeza waandishi waendesha ofisi wapangwe kwenye mpango wa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kama kada zingine zinazopewa kipaumbele, na pia kuwaruhusiwe kujisomesha kwa kufuata utaratibu na pale inapotokea taasisi haina uwezo kuwasomesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe kuongezea, tunaomba pia tupelekwe mafunzo ya nje tukapate exposure.